My friend bro, si wewe mliniambia umeoa. Demu wako wewe unaweza tolerate mtu ana cheat?
Nimecheat
I've
So haiwezi.
mara ngapi?
been loyal to this lady, my friend. I've been loyal to this lady and my kid.
Umeipata?
Pana, achana na mimi.
Nakusaidia nini? Babe.
Achana na mimi. Achana na mimi bro.
Bro, si ungesimama kwanza?
Hapana. Wewe aende huko. Baki na yeye.
I have a kid, utakuja kumraise, utakuja kumraise.
Tuende tuone kama hapana.
Siendi. Wacha nibaki na wazazi wangu basi wanisaidie kumraise.
Huyo
Sijui, usiniulize mambo ya simu yangu. Nikupe simu ukae nayo. Inakusaidia na nini surely? Sasa mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu unataka mtoto wangu a grow up akiwa na wazazi? Eh?
unajua ni wewe
Unajua mali tumetoana na huyu waki wewe? Unajua wewe?
pole, mimi sikuwa.
Tumetoana mbali 4 years, it's not a.
Nilikuwa namwambia hii mambo ya mapenzi na ikikuja kujulikana na mama Ngugi. Saa hii obvious niko na mimba ya miezi 4. Maria ni Maria, si Maria kuna maisha yake
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, leo tuko na Mama Caro baada ya kuweza kufanya ile leo tutesa ambayo tulifanyia Baba Ngoash ama Baba Ngugi, tulipata kwamba kuna chats ambazo zinaendelea between yeye na Baba Ngugi, na tukakuwa, though we didn't manage to hear all the voice notes ama tu kuweza kupata zile messages zote, so nikaweza kupigia Mama Caro aweze kuniambia yale mambo ambayo yamekuwa akiendelea, na alikuwa amenielezea pale kwenye simu, na nikamwambia sio vizuri anielezea, ni vizuri akuja hapa kwenye show na aweze kutuambia kila kitu kinagaubaga. Tunasemanga kinagaubaga, tuelezee kila kitu kinagaubaga. And without wasting time, ningependa kuwelcome mamake Caro. Mam, mambo, uko salama?
kabisa.
Yes. Ukaniambia mambo mingi kwenye simu, nikakwambia kwanza ukate, tusiongee sana kwenye simu, ukuja hapa kwenye show niweze kutuelezea mahusiano yako na Baba Ngugi haswa yalianza lini?
Okay. Kuna time tulikuwa tumeongea na wewe wakati uliniita juu ya Caro na nikakuweza kukuambia watu tulijuana kitambo, ni miaka imeenda, na wakati tulijuana na hii familia bwanangu akapass. Sasa wenye tulibaki na wao ni kama hii familia ya Baba Ngugi, na wakati bwanangu alipass walitushikilia kila kitu kama family friends, na bibi ya Baba Ngugi bado tulikuwa tunaendanga na yeye church, so ni watu tumejuana kwa miaka sahi.
Yeah.
Lakini time yenye bwanangu alipass, najua sasa tulikaa ile time Baba Ngugi tulikuwa tunaongea na yeye na simu, hata kama ameenda job tunaongea na yeye, as in ananiambia pole kwa vile kuli happen, na akaniambia nisiwe nasikia nikiwa alone, nikitaka kitu nampigia. Tunakaa tukiongea naye na simu tukiongea, lakini ilifika pahali akaniita pahali akaniambia kama naweza enda tukakule tu nyama na yeye. Mi sikukataa juu obvious sikuwa najua kenye anataka kuniambia, lakini hata mi bado sikuwa namchukia juu si mtu naogopa. Unajua kuna mtu yule akikuita unaweza ogopa ushindwe huyu mtu na yeye ameniitia nini. Mara ya kwanza aliniita Kamakis, tukameet, tukakula nyama, tukaongea mambo mingi mimi na yeye. Okay, hapo mbeleni kabla tufike kukula nyama, kuna swali mtu anaweza kuuliza kwa simu uone ai, huyo mtu ni kama kuna kitu anataka kwangu. So ya kumeet sasa ndio alikuja tukaonana hapa kwa hapa. Si akaniambia mambo na mapenzi, wacha niseme hivyo, unajua mimi si mtoto. Na ikafika pahali nikasema haina shida. Lakini kwanza nikakaa chini nikafikiria mambo yenye tumepitia na wao.
Nikaona hapana, ni kama nakosea. Lakini tena nikajiita kama mkutano nikiwa peke, hakuna mtu nauliza, hapana. Unajua kuna mambo mengine huwezi enda ukiambia watu. Nikafikiria nikaona si mbaya. Nikampigia simu nikamwambia after sasa kuacha, unajua huwezi mwambia saa hiyo hiyo. Lazima ujifanye huko unataka hiyo maneno. Mimi nikaenda tu home. Si ni ile kuongea naye na simu, nikamwambia nimekubali hiyo maneno, nikamtext na simu. Akanipigia akanijua, unajua kenye unasema eh. Okay, si sasa tukapelekana tu, ni ile tuna meet. Ananisaidia mpaka anatubaia shopping kabla arudi. Kuna time nyingine bado alikuwa amenipigia simu kama tunaweza enda safari na yeye, nikamwambia juu sasa niko job, nitamwambia tu. Wacha kwanza.
Ya wapi? Safari ya wapi?
Alikuwa ananiambia twende TZ. Nikamwambia kwanza nitamwambia juu sasa niko busy, kuna vitu nilikuwa napeleka bari juu hata mimi upeleka vitu nikiitishwa na online napeleka tu. Si ni ile sasa yenyewe nilikuwa nampenda juu ni mtu alikuwa anatuangalia sana sana. Kifedha, nyumba, kama ni shopping ananiitia. Haya, after that si ni ile tu wa mama. Mimi hakuna kitu nilikuwa natumia kama family planning juu sina mzee saa hiyo, lakini nilikuwa namwambia hii mambo ya mapenzi na ikikuja kujulikana na Mama Ngugi bado niko na kale kauoga tu. Kaniambia Mama Ngugi ni nani kwake, na kitu ya kwanza alikataa kuzaa, so hata mimi nikizaa anaweza furahia. Na mimi nikamuuliza, najua Mama Ngugi ni watu tunajua na unajua hata kama ile kitu nilikubali yes, lakini unajua lazima ujiulize maswali, huwezi kimbilia mambo zingine. Oh, mambo ya mtoto hakutukwa tumepanga. Sasa hii obvious niko na mimba ya miezi 4.
4 months.
Na hiyo kitu sikuwa nimepanga, ni ile tu mnajipatanga mkiwa kwa mapenzi. Already nishapata mimba. Na nikasema tu nimwambie nisikie venye atasema.
Yes.
Kuna yale tuliongea mimi na yeye. Na ikakuwa hivyo.
Kuna swali ningependa tu kukuuliza. Mmekuwa mkifanya mapenzi na Baba Ngugi. Na sasa unasikiaje saizi mtoto wako ako na mtoto wa hiyo familia? Na wewe saizi umebeba mtoto mwingine, mimba yako ya miezi 4 ya the same same family. Na saizi Baba Ngugi tena imesemekana ako na Maria, ako na bibi wa Tanzania. Wewe hujapenda maisha yako, hupendi maisha yako?
Maria ni Maria, si Maria ako na maisha yake. Na tena mtoto wangu ako na maisha yake. Tena pahali wamewekwa, si pahali nimewekwa. Venye nashughulikiangu si venye wanashughulikiangu, so yao mimi siyajui, najua yangu. Juu ndio tufike hapo, unajua kuna ile maneno tunaongea nanga mimi na yeye, si lazima nikuongee nikuambie yote. Kuna yale tunaongea naye naona mtu huyu ako serious.
Yes.
So hata nikifanya hiyo kitu, unajua mtoto sikuwa nimepanga mambo ya mtoto, najua amekuja nitafanya aje.
Hakuna.
Na siwezi abort obvious. Siwezi taka kitu kama hiyo.
Na wakati unaongea na Baba Ngugi, yeye anasema nini? Ako sawa na mtoto ambaye umembeba?
Ako sawa, juu alisema kitu ya kwanza bibi yake alikataa kuzaa. Alimzalia mtoto mmoja na yule mwingine wa kuadapt. So mimi hata nikizaa, mimi sioni kukuwa na shida yoyote juu saizi unajua bado sina bwana, hakuna kitu nimefanya kinyume na yale watu hufanya. Ni gani nimefanya watu hawajaifanya? Hapo kuna kitu mgeni nimefanya?
We, ulisema sitakujibu maswali yako sababu mimi sasa ndio nakufanyia interview, na ulisema hutaogopa kukuja kuongea hapa kwenye.
Siwezi ogopa.
Yes. Ningependa wakati nilishika simu ya Baba Ngugi, kuna communication mingi sana sikuweza kuaccess pale ndani. Ningependa uweze kutuambia ama tu kwa heshima pengine utuonyeshe communication yako na Baba Ngugi iko aje.
Ai, na wewe umeniuliza maswali mingi.
Unaona?
Kwani ulikuwa umetumwa?
Hapana, si kutumwa. Unajua ni vizuri. Unajua Baba Ngugi ni yule mtu leo anaweza sema hii, kesho aseme hivi. Ningependa vitu ambazo maybe tutaziona hapa zikuwe at least evidence, ndio hata akiruka mtoto tukange tukijua aliruka mtoto, tukijuanga njia ambazo tunazofaa kufuata. Saizi kuna vitu mob, ako na makesi kotini, kuna vitu nyingi zinaendelea, ameshikwa na Maria, kuna nini, vitu ni mingi sana sana sana. Nilikuwa nakuomba tu nisaidie na simu yako, at least we go through it, tuangalie communication yako na baba. Hiyo tu by the way, nilikuwa nataka tu nifungulie. Kuna niliona voice notes mingi sana ambazo mmetumiana.
Kabla uchukue simu, kuna yale tulikuwa tumeagree na yeye. Juu nilimwambia niko pregnant na akasema haina shida.
Yes.
Nikamwambia naweza prove aje juu wanaume ni wale wale tu.
Yes.
Akaniambia kuna shamba alibuy na mama Ngugi ajui. Nao wengine wenye unataja hawajui. Akaniambia hiyo title deed atanipea. Si mambo na hiyo. Hiyo si ilifanya nibebe mimba. Lakini juu hii kitu ilikuja nitafanya aje?
Hakuna.
Na huyu mtoto akikuja si lazima mgaie mali.
Kweli.
Au wengine niko na wao bado wako na vitu zao zenye baba wao aliwaachia.
Kweli.
Baba Ngugi akifika pale aseme mtoto atachukua, mimi haina shida, sina shida yote. Atachukua tu.
Eh.
Lakini kama unataka kuna mambo ya simu, hebu nipatie hiyo simu.
Okay.
Kama si unataka tu kuona ama wewe ulikuwa umetumwa juu siku hizi mambo huwezi yaelewa kabisa.
Yeah. Hapana. Yes. Nilikuwa nataka tu nione. Oh, ina password eh? Umemsevaje? Jua pale alikuwa amekuita Mama Ngugi.
Si ndio hiyo?
Oh, Baba Ngwash.
Nimeona message yako na nikaona uko busy, lakini hauwezi kubali to meet. Hii mambo ya kupatana kwa room si poa. Hauwezi kuja kwangu tuongee. Unajua kitu moja, tangu baba Karo akufe nimekuwa peke yangu, na si poa mwanamke kukaa peke yake. By the way, aliniacha nikiwa mdogo. Hiyo miaka yenye nilikuwa nimeachwa na babangu Karo, sifai kukaa peke yangu. Haki hiyo kitu yani nakaanga tu juu hatujajuana na nyinyi sahi, na siseme utupe boma yako, lakini ukikuja tu kwangu nitasikia poa juu nakumiss tu bado. Hata kama tulikuwa tunaongea na nyinyi kama family friends, bado hiyo kitu naifeel tu kwa roho yangu, na sisemi ati juu baba Karo alienda ndio nifanye hizo tabia, lakini hebu ona tangu baba Ngugi akufe ni miaka 5 inaenda, seriously nikiwa peke yangu. Nimevumilia, nimekaa, nikaona hapana, juu aliniacha bado nikiwa myoung na bado niko na hizo feelings za mwanaume. Kuja tu kwangu na usiogope mama Ngugi, juu hata tutajuana na nyinyi saa hii. Naweza kubali tuongee mambo mingi, lakini si kwa simu. Unaona saa yote unakuanga busy, mi saa zingine
Guys, I want to read these messages eh? Ulimwambia hi, akakwambia hi too. Unaendeleaje Mama Karo? I'm fine. I'm sorry for what you have been going through. Naweza kukupigia? Mzee akakwambia no, I'm busy. I'm a bit busy please. Can I meet you today? Akakuuliza, ukamuuliza, akakwambia yaani umenimiss na siku 2. Akakuuliza, wewe ukamtumia hiyo voice note. Aya, wewe ukampigia video call, ukamwambia, akakwambia hi, mwambia have a lovely day. How are you babe? Aya, ukamwambia mtoto amekusalimia. Mzee akakwambia wow, kumbe ilikuwa serious. Ukamtumia hapo kuna video call, alafu karudi ukamtumia.
bado niko na stress. Najua ile time tulikuwa na wewe, imagine nilipata ni kama niko pregnant, kwenda kupimwa nikajipata hivyo. Na for now sijui kama hiyo kitu umejipanga, juu unaona hatukuwa tumeongea mambo ya mtoto, lakini juu amekaa, wewe ndio utadecide venye nitafanya.
Ama hiyo kitu ulikuwa unajua juu umenyamaza sana. Sijaiona one week kisha kama hatujaongea. Hiyo kitu bado siwezi sahi, obvious, siwezi toa. Siwezi toa mimba. Sasa ni unitumie do nijue venye nita maintain mtoto. Na for now juu hiyo kitu already tulikuwa tushaongea, hata kama hatukuwa tumeongea mambo ya mtoto, na mtoto akishakuja amekuja, si sasa hapo sijui utafikiriaje my dear. Mtoto si mbaya, hata kama nitazaa haina shida. Saa kwako mimi nataka majibu kutoka kwako. Unajua for now hii mimba imenisumbua, hakuna kitu nafanya. Nikienda job saa zingine nikutapika, nasikia sina nguvu kwa mwili. Sometimes hata nakaa kwa nyumba nashindwa kwenda job. Sasa ni utajua venye utanisaidia tu. Juu naona niko na watoto na lazima wakule, wakunywe na mambo zingine.
We. Akakuvideo call, ukamvideo call, communication yenu imekuwa. Akakwambia nilikutumia 30,000, use that money na unyamaze kwanza. Shika simu yako mama. Kwani wanga anakuthreaten?
Nani?
Mzee anakuambia unyamaze kwa nini?
Unajua si kila kitu naambianga watu venye mnafanya. So hata mambo mengine tukifanya na yeye lazima ninyamaze. Hata hiyo mambo ya mimba ni hapa tu nimesema. Lakini hata ikijulikana kwani kuna shida gani?
Hivi sasa Mama Ngugi akijua hii maneno, ashajua yes. Mtaambiana nini? Mnaendanga kanisa moja, mnakuanga family friend. Na mzee akiwa mahali yako saizi, akiona hizi vitu zote, ataichukulia aje?
Mi sijui, si ako kwake na mi niko kwangu.
That is Mama Ngugi sasa. Na sasa mzee kama akiwa tu mahali alipo amepumzika. Sasa akiona hizi mambo, mzee Baba Ngugi alikuwa rafiki wa karibu sana wenu, wa pande ile kwa kina Baba Ngugi. Akiona hizi vitu zote ama hivi venye unajua spirit bado inakuanga tu kwa hewa. Akiona hizi vitu zote, unafikiria maisha yako itakuwaje mama?
Hakuna kitu itakuwa juu. Si bado akienda tu nilikuwa mdogo. Sikuwa na ile miaka ati naweza kaa peke yangu. Tena mambo ya Baba Ngugi. Unajua hata kama imefika hapa, si mtu ati mwenye hatujui. Ni mtu tunajua kama sisi na watoto wangu. Hata wakikuja kwangu hawezi hawapangi kitu yoyote. So hiyo ya Baba Ngugi, si ya Baba Karo, si aliendanga. Na hawezi rudi obvious. Na hiyo miaka niko nayo siwezi kaa peke yangu.
Mmeongea na Karo kuhusu hizi mambo zote?
Nilikuwa namtajia kidogo kidogo tu kwa ubali, lakini hata akijua kwani kuna shida.
We.
Si ako na maisha yake, mimi niko na maisha yangu.
Hey. Sijui hata nakuuliza nini mama.
Nimekujibu, na ukiniuliza ingine bado nitakujibu tu.
Hii wakati yote mmekuwa mkimeet kwako ama wapi?
Tulianzia kwa room, nikafika pale tukaona hiyo si poa. Unajua kuna miaka ingine unafikanga unaona hata mambo ingine kufanya si poa. Ikafika pahali sasa nikamwambia asiwe anaogopa anakuja kwangu, juu hata akikuja kwangu kuna mtu atamuuliza? Hakuna. Hata bibi yake akijua, si hiyo ni mambo yao, wataenda kuongea. Ubaya niende kwao mimi, lakini juu anakuja kwangu sioni shida yote hapo.
We. Guys, this is
Tena tunaongeanga mambo mingi sana na yeye.
Kama gani?
Hata itafika pale anipelekee mali juu baba nani akienda hakuwa amepeleka kitu kwetu.
Huku umerashira.
So hata nikimpeleka wazazi wako wanajua baba Karo. Ni ile tu alienda tu mara ya kwanza kusema yeye ni tuko na yeye, lakini hakuna kitu alikuwa amepeleka. Na baba Ngugi sasa ako ready kupeleka hizo vitu.
Jesus Christ.
Niolewe sasa officially.
Kanisani watu watasema nini yake?
Si wanajua sina mzee. Naweza kaa hivyo kweli? Na badala nikae hivyo, si ili hata nioe kuliko niendange nikizuru hapa na pale. Ama kuna kitu nimefanya yenye haijaifanyiwa na watu.
Mi siwezi kujudge, mimi sio Mungu. Mungu ndio tu anafaa kukujudge.
Okay.
So nimefurahia wewe kuja kwenye set na kuongea, na nimefurahia kusikiza hizo voice notes. At least kuna evidence ya kwamba mmekuwa mkiongea na mzee. Nilikuwa nafikiria ni mambo, nilikuwa nafikiria ni Mama Karo mwingine. So venye nimeona ni wewe.
Ni mimi tu. Na hakuna kitu naficha. Hata mwezi wa 8 ndio birthday yangu. Na aliniambia hata si huku tutafanyia.
Unapeleka wapi birthday?
Au aliniambia pale nafanya job TZ. Hiyo siku nitalisha watoto na mimi twende.
Hadi Karo.
Wote.
Karo kwa hivyo anajua hii maneno yote mlianza
Wote hata mtoto wa Ngugi.
Mm.
Hakuna mtu tunaacha. Si familia ni familia tu.
I think this is the most, sijui niite embarrassing follow-up that I've ever done, but I think that is the only way to put everything black and white. And I was your host, Director Samaritan 254. Sitaki kusema naenda kwanza. So guys, we are looking for mzee. Mzee ameni block, but I'll find my own ways niweza kumpata. We've talked with Mama Ngugi and she told me that she's tired of this marriage, and sitaki kuongea mingi. Tupatane kesho time kama hii hapa kwenye Eastern TV, whereby I'll be bringing you some more juice here at Eastern TV. Until next time, you're out. Peace, love and unity.
Love that you show me. Yes, I cannot